Pazito. Mjini pazito, tuko tunapambana. Vijana kila mtu anataka namba moja, kila mtu anataka namba moja. Kwa hiyo huku mkikaa kwenye dua zenu mnikumbuke, watoto mnatuombea sisi watoto wenu, mtukumbuke kwenye dua zenu za usiku mkiwa hai hivi. Dua zenu za usiku mkiamka mtukumbuke, tuombee dua. Ndugu yetu hapa huyu muonyeshe tajiri. Mungu amemjalia dua ya wazazi wake imemfanya amekuwa tajiri. Naweza nikasema tajiri wa familia, bilionea, young billionaire. Lakini uzuri kwenye familia unajua kuna wale watu wakorofi. Unajua. Kwa hiyo ni familia yetu hapa mkorofi ni huyu hapa. Asha anaweza bwana, Asha kanidanganya juzi. Asha kanidanganya juzi, simu yake imeingia maji, hana simu, kanidanganya. Mimi sina simu ya WhatsApp, natumia kisosado. Nikakaa, mama akanipigia simu, mdogo wako hana simu ya smartphone, umekaa mjini. Nikamwita nyumbani nikachukua, kumbe ile macho matatu nyingine anayo. Hivi ana macho matatu hizi. Simu za milioni 3 3 mbili anazo. Mbili. Ndio mkorofi wetu wa familia. Lakini anayeturekodi hapo huyo ndio handsome wa familia, anaitwa Mashavu meneja, lakini tunaye driver wetu wa familia. Huyu tukiwa na uhitaji wa watu kufika sehemu kwa supersonic speed, huyo ni dereva wa familia.
Mzee wa lawama, mzee wa lawama.
Vin Diesel.
Supersonic speed.
Vin Diesel.
Huyo anaweza akakimbiza gari, anaweza akakimbiza gari da Moro masaa mawili na usishtuke, usisikie tuta, usisikie nini.
Niambie.
Huyo hapo kidume.
Wema. Umeshakuja ofisini hapa?
Professional. Professional dereva wa familia huyo.
Vin Diesel.
Poa, niambie.
Professional.
Mbona fana Matias mshikaji.
Kwa hiyo unataka Matias huyu?
Duka liko wazi, duka
Hapana, bwana Eli, amekukosea sana kuita Matias.
Kanikosea mno.
Kakosea. Huyo ni professional driver.
pale ukija pale dogo yupo pale, mimi nakuja muda sio mrefu.
Tuko na tajiri kwa muda huu wa kuvuta sasa, muda wa maokoto.
Sasa kwa tajiri.
Dada yangu amekaa pale na jilbabi kubwa. Tazama dada yangu alikuja kujistiri, mashaallah. Jilbabi abaya, mambo ya mjini hayo. Jilbabi hilo. Na we mjomba. We nisikilize vizuri. Huyu naweza nikampa laana akaipata sasa hivi. Nipe shilingi 300,000 sasa hivi. Shilingi 300,000 weka hapa chini.
Ya nini sasa?
Naitaka mimi, najua kwenye pa kutumia.
Sasa ndio inabidi utupe, sio wajomba.
We tayari. Kwa nawakumbusha tu, mkipata rudini kwa familia zenu, kwa wazazi wenu, mle pamoja. Minyama, geuza uone minyama. Mama. Mama, mama wapi? Njoo. Mamangu huyu hapa anaingia kwenye gari yake. Huyu mdogo wangu wa kike Asha hivi ndio anavyokula. Atakosa kunenepa. Uko peke yako Asha, mdogo wangu unakula mno. Anakula mno. Mamangu huyu hapa. Mamangu anaingia kwenye gari yake hapa. Sasa nimepanga mwakani nikinunua gari nyingine inakuletea.
Inshallah.
Anaingia kwenye gari yake mwakani nikinunua gari nyingine inshallah namletea Alfred mayai. Sasa anaingia kwenye mnyama wake huo. Maisha wema, mzazi wako umemnunulia nini?
Ona.
Mzazi wako umemnunulia nini?